Nafasi ya leo mliokuja, ndugu waandishi wa habari, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana akawa ndiyo rais wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akibadili matokeo. Ninaposema akibadili matokeo, maana yake tulikuwa tukishuhudia serikali zilizopita, tukiondoa serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6, watu wakitenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwaondoa wamachinga, kwa ajili ya kuwageuza wamachinga watumwa kwenye taifa lao. Lakini Mheshimiwa Rais leo ametoa bilioni 5 kwa ajili ya kuwatetea na kuwatengenezea mazingira mazuri wajasiriamali wadogo katika nchi ya Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunampongeza pia na yeye Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya ziara yake mkoani Arusha akitupongeza viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumshukuru sana kwa kuona kazi yetu. Na sisi tuko tayari kumsaidia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda kwa usalama na amani, na kila mmoja atapata nafasi ya kufanya biashara yake kama maelekezo yake aliyoyatoa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5 kwa ajili yetu. Tunamuomba tukutane naye sisi kama wajasiriamali wadogo, ana kwa ana, tumwambie hata pengine asiyeyajua. Inawezekana zile hela zikatatua changamoto kama sio kwa asilimia 80 hata kwa asilimia 50. Tukaondoa haya magomvi ambayo yanaendelea au ambayo watu walitarajia kuondolewa machinga barabarani, basi kungetokea magomvi ambayo watu leo hawaamini kwamba hakuna ugomvi wa machinga, wamevunja wenyewe. Kwa tumuombe sana Mheshimiwa Rais, tumuombe sana Mheshimiwa Rais, tukutane naye sisi wajasiriamali mikoa yote Tanzania nzima. Tuko tayari, atuite popote atakapokuwepo, twende tukamueleze changamoto zetu kwenye mikoa yetu. Inawezekana kabisa kwenye nafasi ya leo tunaona zipo fursa mikoani huko tunakotoka, lakini haziendelezwi ili vijana wakabaki huko kwenye mikoa hiyo badala ya kujazana hapa mijini. Tunaweza tukaona Mtwara kuna korosho, tunaweza tukatengeneza kule ajira. Tunaweza tukaona Dodoma kuna alizeti, kuna zabibu, kuna mifugo, tukatengeneza kule ajira. Lakini kanda za ziwa huko kuna maziwa, kuna watu wanalima, kuna watu wanafanya hivi. Tutengeneze zile ajira kule za kujiajiri ili vijana wengi wasikimbilie mijini, hasa kwenye miji mikubwa hii ya nchi yetu. Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Rais atupe nafasi, amesikiliza makundi yote kama alivyotoa fedha hizi bilioni 5 kwa ajili yetu akiwa rais wa kwanza, na watu walikuwa wanatoa fedha kwa ajili ya kutuangamiza, basi awe rais wa kwanza wa kukutana na kundi hili la kimachinga, ili tuweze kuongea naye, ili tuweze kumwambia mambo mengi, tuzungumze. Tunaamini ni mama yetu, ni mama wa Tanzania wote. Tunaamini alichukua kijiti cha baba. Baba akiondoka anabaki mama, lakini hali kadhalika watoto mara nyingi huwaga wanalelewa na mama. Mama ndio anaweza kumfanya mtoto akasema, mama ndio anaweza akajua mtoto amekula au hajala. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya leo, tumuombe sana tukutane naye ili tuweze kumueleza changamoto zetu.